Fanyaje? Maanake si mtihani huu sasa. Eh? We mama. We mama. Unaleta tukatumia nguvu kukutoa. Hebu tuambie nani mwenzetu, mbona umekuja hivyo humu ndani ya msikiti kuna taratibu zake. Umesikia?
Mtanifanya, mtanipiga?
Kuna taratibu zake.
Mtanipiga?
Sema una shida gani tukusaidie.
Semeni, ndio mnafanyaga hivyo, mnapiga watu.
Tukusaidie, una taratibu gani? Eh?
Mnapiga, si ndio?
Unatakaje tukusaidie nini?
Na hasira.
Si hatumpigi mtu.
Na hasira.
Ya nini sasa tueleze. Nikaomba kumuuliza, wewe mama, mbona umeingia ndani humu tena humu kwa wanaume na humu msikitini afa umeingia hivyo? Yule mwanamke alisimama akawa ananiangalia, lakini uangaliaji wake ni uangaliaji wa mtu ambaye kama ana hasira fulani, yaani akuniangalia katika muangalio wa kawaida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV. Tuko hapa Mtoni Kijichi, Dar es Salaam, katika msikiti wa Majmui. Majmui ni msikiti ambao unakusanya misikiti saba ya kata moja ya Mbagala. Hii ndio historia yake na mengi tutafahamu, kwa sababu leo tumefika hapa kwa ajili ya kujua mengi kuhusiana na Masjid Majmui. Lakini pia ikumbukwe tu katika msikiti huu wa Majmui ndipo lilipotokea tukio ambalo limeonekana sana kwenye mitandao ya kijamii la mwanamama aliyeingia ndani ya msikiti akiwa hana stara, lakini pia akizungumza maneno mazito yanayohusiana na kwamba yeye pengine ana imani zaidi kuliko mashehe, lakini pia anaongea direct na Roho Mtakatifu. Lakini pia ni mwanamama ambaye alikizungumza maneno ya kughadhibisha zaidi katika hawa ambao walioko ndani ya msikiti. Lakini kupitia hili kuna somo kubwa tunalipata kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, kwamba Uislamu ni dini ya amani. Ni namna gani walivyompokea, namna gani walivyomuelimisha, namna gani walivyomuondoa katika msikiti. Haya na mengine mengi utakwenda kuyakuta ndani ya Masjid Majmui. Hii ni Babdeo Miladu Online TV. Mimi naitwa Fadhil Masanza. Twende moja kwa moja ndani ya msikiti tukashuhudie yale ambayo yamejiri kutokana na kisa hiki. Karibuni sana. Naam, mpenzi mtazamaji, kama tulivyozungumza tayari tuko naye hapa Ustadh Mwinyi Madenge ambaye ndiye shuhuda ama ndiye mlengo wa moja kwa moja alihusika na tukio hili la huyu mwanamama ambaye ameonekana akiwa ndani ya msikiti. Kwa hiyo tutajua mengi kutoka kwake na niko naye hapa Ustadh Madenge. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako?
Alhamdulillah, sisi kwako shekhe.
Alhamdulillah. Mpenzi mtazamaji angependa kufahamu kinaga ubaga tukio hili ambalo limeonekana hasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mwanamama ambaye ameonekana katika msikiti wenu hapa. Tufahamu kwanza ilikuwa kuwaje, yani hili tukio mwanzo wake na nini?
Kama ilivyokuwa kawaida ya Waislamu, baada ya swala ya magharibi watu hutawanyika katika kwenda kufanya fadhila zao nyingine, na wengine ambao wana nafasi na muda hubakia msikitini kwa ajili ya kujifanyia kusoma itikafu zao za msikitini.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Ilikuwa tarehe 16, ile tarehe 16 ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ndio.
Nafikiri itakuwa ni tarehe 16 siku ya Ijumaa baada ya magharibi. Sisi baada ya kuswali na dua, mimi nilitoka nikakaa eneo la mlango pale wa msikiti, nikiwa najisomea katika simu yangu, mfungua msahafu wangu najisomea.
Sawa sawa.
Baada ya kujisomea muda kidogo nikahisi mtu ameingia msikitini, kwa sababu pale nilipokaa mimi ndo karibu na mlango. Mtu ameingia msikitini kwa sababu nimesikia michakato ya viatu. Na humu kawaida akiingia mtu huwezi kusikia michakato kwa sababu mtu anatembea pekupeku, lakini yule alitembea na viatu, aliingia na viatu. Sasa kumwangalia nikaona ni mwanamke, hana nywele, hana kitu alichojifunika kichwani, lakini sio cha tangu yake alivaa ni fupi, haina stara. Nikahisi kuna jambo sio la kawaida ambalo lipo mbele yangu.
Ndio.
Nikaomba kumuuliza, wewe mama, mbona umeingia ndani humu tena humu kwa wanaume na humu msikitini afa umeingia hivyo? Yule mwanamke alisimama akawa ananiangalia, lakini uangaliaji wake ni uangaliaji wa mtu ambaye kama ana hasira fulani, yaani akuniangalia katika muangalio wa kawaida.
Sawa sawa.
Mimi nikabidi niendelee kumwambia, afa umeingia na viatu. Sasa nilimwambia afa umeingia na viatu, alichokifanya akavua viatu pale pale, akaviacha viatu, afa kuendelea kuongea na mimi, akanyoosha moja kwa moja kama mtu anataka kwenda chooni kule. Sasa mimi nikahisi labda huyu ameshikwa na mkojo, na kwa sababu ameshikwa na mkojo anataka kwenda kujisaidia, lakini sasa mbona kwa wanaume? Nikataka nimsaidie ili aende kule kwa wanawake. Sasa kipindi hiko kwa sababu anaingia na msikiti wetu kama unavyoona uko barabarani, watu ambao washamuona. Kwa hiyo watu sasa wakawa wanakuja kwa wingi. Kwa hiyo wakati watu wanakuja kwa wingi, wakati nasikiliza kundi la watu nasemaje, maana nikarudi kwa wenzangu na kusikiliza wanasemaje. Sasa wale wakawa wanasema kwamba huyu bwana tandiko makofi atoke. Sasa wakati tunajadiliana kule, yule nikamuona kanyoosha, kaja moja kwa moja sasa mpaka kwenye mirabu. Nikagundua huyu kumbe hana nia kwenda chooni, au asije akaenda kukojoa pale katika mirabu. Lakini ni nani huyu? Bado ikawa na maswali ya kujiuliza huyu ni nani? Kwa hiyo kuna wengine walishawahi kufika hapa, lakini wakawa wanajiuliza wamfanye nini. Bado wakati huku kundi jingine nakuja, mimi ikabidi ndo nakuja sana lile kundi. Kuja ndo kama ilitoka sauti yangu nikakumbuka kwa ngoja nichukue hii video ili tupate sura yake, afa tuangalie mazingira yale yaliyoingia yanakubalika Kiislamu. Sasa wakati ule nafanya hivyo, wale wenzangu wanaambia hivi, huyu kwanza atandikwe, afa mwingine atafuata baadaye. Lakini nikamwambia tutulie kwanza tuongee naye. Katika kuongea naye ndo nikamwambia, we mwanamke, mbona umekuja umeingia hivyo, wewe ni nani? Yule bibia akawa kimya, lakini baadaye nikamwambia tutatumia nguvu. Tuna uwezo wa kutumia nguvu kukutoa hapa. Aliposikia tutatumia nguvu kumtoa na kashahisi watu wanawasikia sikia huko nyuma wanapoongea, yule mwanamke akabidi akageuka akasema, kumbe nyie mnapiga eh? Mnapenda kupiga eh? Akainuka akatuuliza swali hilo. Nikamwambia sisi hatuna haja ya kukupiga. Wewe ni nani? Akasema mimi nina hasira. Sasa hasira yako ni nini? Sasa wakati yeye anasema na hasira na wengine huku, yani unafanya kuwazuia mkono. Ndio maana unaona hata ile video ukiangalia mimi unioni. Kwa sababu nilikuwa nadili na watu waliokuwa nyuma yangu mimi ili wasije wakanizidi kuja kumshambulia mwanamke. Kwa hiyo hata wakati wa kumtoa nje nilimgusa katika bega lake kama kumpushi, kumlazimisha atoke nje kwa haraka. Lakini akasema usinishike. Na aliposema usinishike, mimi nikaona nisiendelee kumshika, asije akareact kingine kwa sababu kuna watu wengine walikuwa na swali pembeni. Tusije tukaharibu swala za watu wengine. Pale pale ikanijia hekima kwamba hapa tukifanya lolote tutakuwa tumeharibu mazingira ya msikiti wetu. Lazima huyu atoke nje kwanza.
Lakini ukimtazama yule mwanamama kwa mtazamo wa kibinadamu kawaida, je, ni mtimilifu wa akili ama kuna namna ambayo ukimwangalia unaona labda ana mapungufu?
Yule mama akili zake nzuri, isipokuwa imani yake kali sana.
Ndio. Sawa sawa.
Yule ana imani nafikiri ya kilokole, kwa sababu nimegundua imani ya kilokole aliposema ana hasira, alafu na akataka kujua kwa nini sisi wanaume na wanawake hatuchanganyiki pamoja kama wanavyochanganyika huko wanapochanganyikaga.
Ndio. Sawa sawa.
Kitendo kile kilipelekea kugundua huyu ni mtu mwenye msimamo mkali. Lakini alikaa hapa mbele akaiona ile saa yetu. Sisi saa tumeseti Kiswahili kwa maana moja moja, kwa maana pale ilikuwa ishafika saa moja kasoro kidogo. Yeye akanauliza mbona mmeweka saba? Maana kaileta kizungu. Mbona mmeweka saba baada ya kuweka saa moja? Maana anataka ile mshale wa saa ukae katika saba. Yeye ndo ana tafsiri moja. Sisi tumeweka katika moja, yeye ana tafsiri yetu tumeweka saa saba. Kwa hiyo tukaona maelekezo tukayatolee nje.
Sawa sawa.
Tukamwambia mezali ushaharibu protocol kwa sababu tayari uko ndani ya msikiti na tayari watu wana hasira, twende pale nje.
Sawa sawa.
Mashukuru akanisikiliza, tukatoka wote nje. Na tulipofika nje pale ndo nikataka kujua sasa, sasa tueleze lile tatizo lako ni nini, tukusaidie. Akasema sitaki msaada. Sasa kama hutaki msaada, mbona umeingia msikitini na umefanya hayo ambayo umeyafanya? Basi mimi nakuomba tafadhali chukua viatu vyako nenda kwa amani, sababu Uislamu ni dini ya amani. Na labda niwakumbushe tu watu, tukio kama hili sio la kwanza kutokea katika sisi msikiti wetu. Tukio kama hili limeshawahi kutokea hata kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata hapa Mbagala si mageni ya matukio kama haya. Mwaka nisiokumbuka alishawahi kutokea mtu mmoja alichana Qur'ani. Na alipochana Qur'ani, Waislamu waliporeact yalitokea matatizo makubwa, watu walikufa, watu wengine walikamatwa wakafungwa, na mabalaa makubwa sana yalitokea Mbagala hii. Kipindi kile mimi sijahamia bado Mbagala, lakini tulikuwa tunaona katika vyombo vya habari. Sasa kutokana na mazingira yale, ile hamu ya kumtoa yule mwanamke ilinijia kwamba tusije tukasababisha mengine. Huenda ametumwa huyu. Akipigwa humu ndani, inawezekana waliomtuma kesho wakaja kwa muda mwingine, na matokeo yakaja kuwashambulia watu wengine bila hatia yoyote, ambao shangia hata hawakuwepo.
Lakini pia ikapeleka message tofauti ya Uislamu kwamba ya.
Uislamu ukaja kutafsirika vingine, kwa sababu leo kila mtu akiuangalia Uislamu anaangalia katika jicho hasi, haangalii katika jicho chanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nataka kuwaonyesha watu duniani kwamba tuna uwezo kumiliki jaziba zetu katika mambo ambayo yasingea yavumiliki, kwa sababu tulifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo kama hili. Kwa hiyo nilipomtoa nje na wale watu walikuwa wanataka na hasira, nikaona bora kama kumpiga, wakitaka kumpiga wakampigia huko, lakini sio hapa msikitini. Na nikaweza kuwini hilo, na yule mwanamke alichukua viatu vyake, na kama ulimsikia ili kujua kama yule kweli ni mlokole, alisemaje? Yeye ana imani kuliko sisi mashehe.
Ndio.
Yeye tena ana imani kali, na yeye anaongea na Roho Mtakatifu live. Yaani maana yake Roho Mtakatifu anamtokea yeye live. Mimi nilichomuuliza, je, ulivyoingia humu ndani ulimuona Roho Mtakatifu? Kwa hiyo yule mama akawa ameondoka zake. Kwa hili tukio lilotokea, mimi nawaomba Waislamu kote duniani tuangalie mingine na kwa ni mitego kwetu sisi. Tunaingizwa katika vitu ambavyo wakati mwingine ni jambo dogo lakini linaweza likasababisha likawa kubwa. Tujaribu kujenga subira, tuweke uvumilivu katika matukio mazito kama haya, huenda Mwenyezi Mungu kesho akaita ibra. Kwa maana yule mwanamke angepasuka humu ndani, kwanza msikiti ungeharibika kwa damu, lakini hatujui kingetokea nini baada ya tukio lile la kupigwa yule mwanamke. Kwa hiyo hata wenzangu walinielewa na washukuru wote ambao nilikuwa nao kwa kipindi kile, wameelewa lile kwamba kumbe huyu anastahili kuondoka kwa amani, na kweli aliondoka kwa amani bila kuzuiliwa na mtu yote. Na kwa kusema kweli hatumjui, na mpaka leo hii hatujui yule mwanamke anapatikana wapi, lakini ni mzima na anaonekana ni msomi mzuri tu, kwa hiyo anajielewa.
Sasa.
Sasa labda ni ile imani, kwa sababu imani ikiwa kali ndio inakuwa shida wakati mwingine.
Sasa.
Naam.
Tukio hili limetokea kuvutia watu wengi katika namna ambavyo umetoa hukumu. Yaani kutokana na namna mtu alivyokuja na wewe ukalipokea. Hata kwenye mitandao ya kijamii wakati napitia nilikutana na posti ya moja kati ya niseme ni mpenzi wa michezo lakini pia ni mwanaharakati katika mambo yetu haya ya dini, ndugu yetu Haji Manara aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba, lakini akasema kwa namna ya yule mtu aliyehukumu hili ama aliyekuwa katika hili tukio, busara alizozitumia anastahili kupongezwa na kupewa zawadi ya hali ya juu kulingana na tukio ambalo amelifanya. Maneno ambayo ameandika Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ya namna hiyo. Wewe kama mtendaji wa hili tukio unayapokeaje na unachukulia katika uzito gani?
Haji Manara namuelewa.
Ndio.
Namuelewa katika pande za kimichezo, ni mtu msemaji wa klabu kubwa, lakini namuelewa katika dini yake.
Ndio. Ndio.
Haji Manara ni mtu wa dini.
Sawa sawa.
Amesoma pale, ni mwanangu kwa sababu tumemsomesha sisi. Haji Manara ni mwanangu.
Ndio.
Mama yake mzazi Haji Manara na mimi. Mama yake mzazi Haji Manara na mimi, wazazi wetu watoto shangazi na mjomba, watoto baba mmoja mama mmoja.
Sawa sawa.
Ingawa yeye mimi Haji Manara mimi hanijui.
Sawa sawa.
Na hata kwa tukio hili useme labda kasema kwa sababu ananifahamu, unajua udugu wa siku hizi watu wanakuwa wako mbali mbali sana.
Na ndio, ndio, ndio.
Sababu hata kipindi hiko anasoma anaolewa baba mama yake na sisi tuko bado wadogo. Kwa hiyo sina uzoefu huo kujua na hivi, lakini tunakutana katika misiba mambo mbalimbali namjua.
Sawa sawa.
Lakini namjua katika dini kakaa vizuri.
Ndio.
Mashaallah, katika dini amekaa vizuri, ingawa ni mambo mengine yanaendelea. Na katika maneno yake aliyosema namuelewa, namheshimu, na nasema sio kwangu, kwa mtu yote anapofanya jambo zuri kupewa thamani ya lile jambo alilofanya ni njia moja katika kuwatendea haki kizazi kinachokuja. Kuona kumbe ukifanya jambo zuri, kumbe unaweza ukapewa heshima kubwa kwa jambo zuri unalofanya. Na ukifanya jambo baya yatakukuta mabaya kutokana na jambo baya unalofanya. Leo majambazi wakifanya ujambazi tunaona wanavyotangazwa vibaya kwa ujambazi wao.
Sawa sawa.
Sasa leo kama limetokea jambo zuri limefanyika katika malile, mimi niliona la kawaida. Kwa kwanza nikueleze ndugu mtangazaji, lile jambo mimi niliona la kawaida sana.
Sawa sawa.
Yaani kwa kama ni sehemu yangu ya wajibu wangu. Lakini mapokeo yalipopokelewa na wale watu jinsi walivyopokea, mimi nasema hivi, kila atakayekuwa amelipokea namuombea dua, na aliyetia nia kufanya jambo zuri namuombea dua afanye zuri kwa niaba. Tena afanye zuri sio kwa kisiri. Ili jambo linataka lifanyike zuri, lifanyike kihadharani kama hivi kimitandao, vyombo vya habari, ili watu waone, yule jamaa aliyofanya jambo lile kule akanusuru hali ya hatari katika eneo lile, ametunzwa hivi. Hii itawajenga watu wengine kuona kwamba kumbe jaziba si sehemu ya imani.
Si sehemu ya amani. Sawa sawa, sawa sawa.
Leo Waislamu kwa Waislamu msikitini ukiwa wanapigana bakora itakuwa yule mwanamke.
Sawa sawa.
Wapo Waislamu mtu anamvuta imamu kanzu. Yaani imamu yuko mbele anaswalisha anavutwa kanzu. Sasa leo itakuwa yule kaingia uchi msikitini, nini kingetokea?
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo shekhe nasema nampongeza kijana huyo, na nasema kama ana nia nzuri asifanye kisiri, aifanye ili watu waione, itengeneze jamii inayokuja nyuma kuona kumbe watu kama hao walikuwepo na mambo haya yalifanyika inshallah.
Ndio. Sawa sawa. Na nikumbuke tu kwamba ulisema wewe ni muumini katika msikiti huu na si kiongozi kwa namna moja ama nyingine. Uongozi wa msikiti ulipokeaje baada ya wewe kuwa umeshikilia msimamo huo wa hilo jambo? Uongozi kama uongozi ulikuja na taarifa gani kwako au ulikuja na hukumu gani pia kwako?
Kwanza nashukuru viongozi wangu hao, nawaona hao ni viongozi wangu.
Ndio.
Huyo bwana Sheikh Sihaba, huyo ni imamu katika msikiti huu, lakini vile vile ni shehe wa kata, anakaimu nafasi ya shehe wa kata.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini tuna imamu huyo unamuona Sheikh Chumu, Huyo ndio imamu wetu hasa ambaye tunampata katika swala nyingi za hapa. Na hasa Ijumaa ukija utamkuta yuko hapa juu anafanya vitu vyake. Kwa hiyo nashukuru alipokuja jana na Sheikh Mfaume, baada ya kulipata taarifa hii, kwa sababu taarifa hizi kwa zilichelewa kidogo kufika. Ni taarifa unajua za haraka sana. Zilikuwa za haraka sana, na mimi kwa sababu nina account Instagram, nilichokifanya nikaona ngoja kwanza nirushe ili watu wanaomjua. Mimi nilirusha kwa sababu watu wanaomjua yule mwanamke wamwambie ndugu zake kwamba anachokifanya ni kitu cha nini cha hatari. Kwa hiyo nikaona njia simjui, hii Instagram inaangaliwa na watu wengi. Lakini hadi YouTube ipo. Hadi Facebook ipo, sababu hizo account zote ninazo nilizitia. Lakini mimi nilizitia sikuzifuatilia tena kule. Ila sasa nikawa napokea simu watu ambao wanajua sauti yangu, kwa sababu mimi sura yangu pale haionekani. Lakini kuna watu wanaojua sauti tu, wakisikia sauti wajua huyu fulani. Ndio nikapata simu kwamba bwana, habari zako? Tunasisikia, tumekusikia sauti yako, itakuwa ndo wewe yule. Ndio wakanipigia simu kwamba bwana, Haji Manara akasema hivi, si kuna mtu gani tena mwingine, si yani watu ni wengi kwa kusema ule kweli. Kwa hiyo mimi nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litakalofanyika lolote tutalipokea.
Uislamu ni dini ya amani, ndio neno ambalo tunaondoka nalo, na hapa ni Masjid Majumoi, Mtoni Kijichi, Dar es Salaam. Mimi naitwa Fadhil Masanza, tukiwa na Babdeo Miladu katika kuhakikisha harakati zetu za dini zinasonga mbele. Usiache ku like, ku comment, lakini pia na kusubscribe channel yetu ya Babdeo Miladu. Pia tukumbuke kuchukua tahadhari dhidi ya janga la corona. Kullu amin wa antum bi khair wa ila liqa.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.